Nikisalia hapo, kuna jambo jipya hivi ambalo limezuka jana na ndugu yetu Makonde. Moja kati ya kitu ambacho amekizungumza, of course mwanzoni nilivyoiona binafsi nilijua ni katika hali ya utani bwana. Nikajua labda anafanya utani kidogo bwana Makonde, lakini baadaye nikagundua bwana Konde Boy yuko serious kabisa na kile kitu alichokuwa akikizungumza. Alisema anahitaji kuwaonyesha walimwengu kwamba kuna mchezo mwingine ambao wao hawajui kama anauweza vizuri kabisa, ni mchezo wa masumbwi. Baadaye tu Kiduku alisema niko tayari bwana kuingia ulingoni na Harmonize, lakini alimwambia sitoweza kuongeza kilo kufikia ulizonazo, labda kama una uwezo wa kupunguza, na niko serious, sihitaji kupigana na msanii yeyote na wala sijawahi kupigana na msanii yeyote. Kwenye ile kauli ni paswali kidogo kwamba vipi sakata zima la Baba Levo? Ni msanii yule na hatuelewi limeishia wapi na wala sipendi tuliibue, lakini amekiri kwamba hajawahi kupigana na msanii yeyote. Kwako hili meneja ulitafsiri vipi?
Tunachangamsha tu Insta. Tunachangamsha game. Unajua mwezi kidogo kila mmoja yuko busy na Allah. Yes. Tunachangamsha tu game. Vitu kama hivyo. Lakini hamna ukweli wowote. Na Harmonize sio Harmonize tu. Wewe umeshaona kusini ametokea bondia. Hatujafundishwa kupigana sisi. Sisi tumefundishwa kumwomba Mungu. Tumefundishwa kuogopa vya watu. Tumefundishwa kutafuta vya kwetu. Tumefundishwa kutompiga mwanamke. Tumefundishwa kutopigana. Full stop.
Haijalishi una uwezo kiasi gani, ugomvi si sehemu yenu.
Ndio maana nimekuuliza, toka nchi ianze umeshaona kuna bondia mtoka kusini? Hatujafundishwa ngumi sisi. Kwa hiyo Harmonize anachachua tu Instagram, anachachua mtandao kwa sababu watu wamepoa, kama nilivyokuambia wasanii wamepoa sana. Hawachachuki. Wapo wapo tu. Kwa hiyo
Ishia nguvu kwenye mashindano
hebu subiri kidogo nilichangamshe genge hili au nilichangamshe media, niuchangamshe mziki. Sasa mnaweza kupigana Mwakinyo au mnaweza kupigana Kiduku. Sio namuua sasa hivi dakika mbili hapo. Ila akachangamsha game na kweli game imechangamka, ya Kiduku kaja kajibu, Mwakinyo naye kaja kajibu, wamejibishana kwenye message. Nadhani lengo lao limepita.
Ya Mwakinyo sikuiona, nilibahatika kuiona Kiduku.
Ya Mwakinyo ndugu yangu kachat naye. Mwakinyo akamwambia ndugu yangu umechoka kuvaa shanga nini?
Na maneno yake.
Waya, tunamjua Mwakinyo eh? Ana maneno ya ovyo. Harmonize akamwambia tulia. Mimi sio hao ambao nitakununulia pea 12 za viatu. Usije ukaniambia viatu vimebana, viatu vimembana. Si unajua tena. Na kweli mtandao umechangamka, Insta mchangamka, YouTube mchangamka, wana trend wao tu. Unajua kuna muda mwingine mtandao unakuwa umepoa. Mnapataje content nyinyi waandishi? Ya, lazima watu wachangamke kwenye media na nyinyi ndio mpate hela, au sio bana? Ya, kama hivyo nani Kiduku kaja hewani, Mwakinyo naye kaja hewani. Wamechat sana DM kama sikosei. Hebu subiri niangalie 19899. Yes. Ndio mnasema Dingano anatumia nini sijui Infinix. Sasa kazi mnayo.
Naona una uthibitisho kabisa.
Baba sasa hivi nipo kwenye iPhone. Sitaki ujinga mimi.
Brand inazidi kukua.
Bana. Hela ipo.
Au sio?
Sasa Harmonize anawezesha.
Okay.
Unaona bana? Makonde ndugu yangu, umechoka kuvaa shanga, sasa unataka kumwacha mtoto wa watu mjane. Mwakinyo wewe. Makonde akamjibu, kwanza kabisa nakuletea viatu pea 12. Au sio bana? Ukawii kusema viatu vimekubana. Ni bora nipigwe na mchumba wangu, au sio bana, kuliko wewe Hasani Mwakinyo. Bro Peter. Peter mshikaji. Unaona bana? Huyo nani? Makonde huyo. Mwakinyo akaja. Au sio bana? Anakwambia Makonde Chimanogo. Au sio bana? Baki kwenye heshima yako. Usizani ya kwamba mimi ni wale walevi mashavu unawachapa vibao klabu.
Ukijisikia kama Baba Levo Mwijaku nani Baba Levo alivyochezea makofi pale kasino, ndio anachozungumzia hapa Mwakinyo. Umesoma sijui. Lakini isitoshe Harmonize akaja kumjibu tena, sijawahi tumia my professional vibaya. Sawa bana? Special kwa mtu asiyejua moja wala mbili. Sheria haziniruhusu kufanya hivyo. Anyway, najua unaniogopa. No, anyway, najua wanakuogopa. Nitakutumia kama mfano. Sawa? Nilijiapiza kutogusa mwili wa binadamu yoyote, but I have to do it. Mara moja mara mwisho. Kama una uhakika na unachokizungumza, see you one is the boxing ring. Nani huyo? Makonde huyo. Bado
Ngoma inaendelea.
Mwakinyo akaja tena. Albadili ya Wasafi inakutafuna kenge wewe. Hela za mziki zimekushinda, sasa ukaona utafute kiki kwa top gwiji la taifa. Wewe kwangu ni kama yule mpakapiko wa Njombe. Yaani mpakapiko wa Morogoro, Twaha Kiduku.
Kiduku. Kwa kamhamishia mtu mwingine tena.
Kona hapa nikimwambia mpakapiko sasa Harmonize mpakapiko. Harmonize tatu zake oji. Ndio kama mpakapiko wa Njombe, mpakapiko wa Morogoro. Nyinyi mafansi na wanyoshe hapa. Akarudi Harmonize. Anakwambia sikio la kufa. Anakwambia sikio la kufa linatamba kwa wapuuzi wenzio. Hata unyamshe usingizini na kuchapa nikiwa nasinzia. Nani huyo jue?
Makonde huyo. Anamwambia Mwakinyo.
Huyo Mwakinyo, yani Mwakinyo aliposema mpaka piko, unajua Makonde kamwambiaje?
Anaendelea.
Wewe ni mchumba tu kama wachumba wengine. Sawa bana. Isingekuwa Ramadhani ningekuchumi mwa. Au anaweza anamwambia mamba yule. Kwa hiyo toka mwezi uanze game kidogo ilipoa. Kwa hiyo Harmonize anajua jinsi gani ya kucheza na amechangamsha game, kaichachua kidogo watu walipoa, au sio bana? Ya mwisho wa siku Kiduku katokea alikotoka usingizini huko. Mwakinyo naye kalala usingizini na swamu yake kaamka huko, au sio bana? Kwa hiyo wanatendi wao tu. Yes, game imechangamka, kila mmoja ana motion tofauti. Asubuhi nimeamka nimefungua redio, nimeona yeye wanazungumziwa wao tu. Kwa hiyo so far wamefanikiwa kwenye content kama hii. Wako sahihi. Yes, lakini hamna ukweli wowote ambao watu wengi wanaweza kufikiria. Harmonize hawezi kupigana Mwakinyo na wala tu Kiduku, kwa sababu Harmonize kazi yake ni muziki na sijamwona Harmonize anapigana hata siku moja. Mazoezi anayofanya ni kwa sababu ya pumzi, kazi zake na bodi yake na kujilinda kama akina Baba Levo kama hao, kuwatia makofi kidogo akina Mwijaku namna hiyo. Lakini Mwakinyo na Twaha Kiduku hawa ni international boxing. Kwa hiyo tumechangamsha tu game. Hamna ukweli wa yote. Yes.
Mwishoni mwa ule ujumbe alisema kama mtu atashindwa kujitokeza mapema kuweka pesa, of course ni pesa ndefu aliitaja pale, dola 100,000 sio kitu kidogo. Anasema moja
Dola 100,000 sawa sawa kama na milioni, dola 100,000 sawa kama na milioni 200 na hivi, kama 200 na hivi. Dola 100,000 kama sikosei kama pesa za kishilingi kama milioni 200 na hivi. Kama sio 199 au 198 basi 200 na uchafu, kitu kama hicho. Wanaenda Cuba watanisaidia. Yes, lakini dola 100,000 kama 200 na hivi. Yes.
pesa ndefu sana. Sasa anasema kama mtu umeshindwa kuidonate mapema hutonipata, kwa sababu hapa sasa ndo nataka tujikite sana, na naweza nikaamini ulichokisema kwamba ni namna jamaa anavyojua kutengeneza content, kwa sababu anakwambiaje, baada ya Ramadhani nadondosha albamu yangu mpya ya kimataifa. Kwa hiyo ukinikosa hapa saizi hautonipata tena, nitakuwa bize na maandalizi ya ujio ya albamu mpya ya kimataifa. Nadhani nikiungana na wewe yawezekana ikawa anatupa taarifa kwamba tuwe makini muda wowote ile album tuliyoisubiri inakuja. Matarajio yapoje bwana meneja kwenye albamu hii?
Kwangu mimi sina wasiwasi na Makonde. Au sina wasiwasi na tajiri au bosi wangu. Mimi bosi wangu namkubali. Namwamini sana. Sawa? Najua anachokifanya. Sawa? Ana appreciate kitaa, sawa? Ana appreciate mafansi, sawa? Ana appreciate serikali. Anaamini kabisa muziki wake akiutoa kuna jamii zinamuelewa. Serikalini, wafanya biashara, viongozi, kitaani, wanamama, wajane, wajawazito, wagonjwa, nyimbo za Harmonize zinapenya kila sehemu. Kwa hiyo albamu ya Harmonize ambayo itatoka ni albamu ya 6, si ndio? Mimi Harmonize kwangu mimi hatukosei. Harmonize hatuvunjie heshima mashabiki wake. Harmonize hatukosei mashabiki wake. Harmonize hatuvui nguo mashabiki wake. Harmonize hataki tuishi kinyonge mashabiki wake.
Harmonize hataki tunyanyaswe kitaani na upande wa pili mashabiki wake. Kila kukicha anatupa kile kitu leo inapenda. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na hilo. Hadi mashabiki wa Konde Gang, mafans wa Konde Gang wanaamini kwamba hatuna wasiwasi na Makonde. Makonde anatoa ladha mzuri. Yes, anatoa futari mzuri. Sawa bana? Anatoa uji mzuri, au sio bana? Anatoa vitamin music mzuri. Kwa hiyo kwetu sisi hatuna mbambamba na yeye. Mwenyewe sijui. Sisi tunasubiri msiba au tunasubiri tu albamu tuipokee, tupakue, tusupport, maisha mengine yanaendelea. Yes. Ila hizi drama za Kiduku na Mwakinyo nimekuambia tu tunachangamsha kidogo game. Yes, vitu kama hivyo.
Shukrani sana, tulikuwa na MENEJA Dingano, mengi tumeyazungumza. Ni lipi ambalo litamani aligusie hajaligusia? Basi niachie kwenye ulimwengu wa comment. Soon tutakutana naye siku tutakapoenda eneo husika ambalo tumealikwa. Mimi nitahakikisha kabisa kabisa na kusogezea karibu kile ambacho kitajili na kitatokeza. Lolote MENEJA Dingano ambalo ungependa kushare na wale watu ambao wanakufuatilia, hasa kuhusia jambo lako jipya ambalo unatarajia kulifanya.
Mimi naomba tu tupeane kampani kwa sababu swala la kusaidia ni swala zito. Swala kwenda kujitolea ni swala zito. Maana yake una riziki hapa. Sawa, una riziki chako cha baadaye na familia, unaenda kuwapa watu ambao ufahamiana nao. Unaelewa sijui? Lakini Allah ndio ambaye anafahamu hicho kitu. Kwa hiyo kama kuna baadhi ya wengine wameguswa na hichi kitu au kama kuna support yoyote, au sio bana? Nadhani namba zangu wengi wanazijua, akaunti yangu wanaijua. Yes, wanaingia pale DM au wanaingia pale Instagram au wanaingia pale Twitter au wanaingia BBM au wanaingia TikTok au Facebook, watanikuta. Ila hili ni pendekezo langu na mpaka sasa hivi tumeshakamilisha kwenye 50%, bado 50 tu. Sababu jambo linaweza likafanyika Ijumaa au Jumamosi. Kesho kutwa tu hapa. Yes.
Mwenyezi Mungu awe nanyi na kila lenye heri bwana. Sisi tunakuombea kila la heri ili uweze kulifanikisha hili. Ndugu mpenzi mtazamaji, tulikuwa na MENEJA Dingano. Mfuate katika mitandao yake yote ya kijamii kwa jina hilo hilo MENEJA Dingano, na kama unatamani kuunga mkono kile anachotarajia kukifanya, basi pia unaweza kumDM kupitia mitandao ya kijamii kama alivyoeleza. Hatua TV with you everywhere.